Mama, kwanza kabisa ni kuondoe hofu juu ya majibu ya daktari, maana barabara nzima nimeona ukiwa na hofu hadi nikasema ngoja nimwache kwanza.
Mwa, yaani nawaza hapa, kumbe uliniona.
Nilikuona sana. Majibu ya vipimo sio mabaya, hauna maambukizi ya aina yoyote na wala hawajakukuta na ujauzito. Japo daktari ameshauri turudi tena baada ya wiki moja ili turudie tena vipimo.
Afadhali kama siumwi, maana jana ilikuwa sio mara ya kwanza. Kila akijisikia anakuja tu, maana imekuwa ni tabia yake kwa wanyonge wengi. Dokta amesema sina ukimwi kweli? Maana ni bora nikajua mapema.
Hauna hayo maambukizi, ila amethibitisha kuwa ni kweli uliingiliwa kimwili kwa nguvu bila hiari yako, na ameliandika humu. Tutaitumia hii ripoti kama ushahidi mahakamani.
Nashukuru mwanangu kwa hii hatua, maana wengine wengi hawajajaribu hata hiyo hatua.
Sasa mama, niliipitia tena hii hati yako ya shamba na nikajiridhisha kuwa ni haki yako halali kabisa.
Eti na wao wanasema wanayo hati halali na wana ushahidi mume wangu kama aliwauzia shamba.
Laiti kama ungekuwa na hiyo hati, basi wasingekuwa wanataka uwapatie hii ulionayo wewe, na wala wasingekuwa wanawaonga na kuwatishia mawakili wako ili waachane na hii kesi. Hawana, na ndio maana wanahangaika kukukalisha kimya.
Kwa hiyo tutakwenda hadi mahakamani.
Kabla sijachukua hiyo hatua, nitamwita kwanza mwenyekiti ili nijue ana wazo gani. Je, atamtafuta huyo aliyempa shamba ili akurudishie au ataendelea na huo msimamo wake? Na kuhusu swala la wewe kubakwa, sitoligusia kwanza, ili akikukabidhi shamba ndo tuanze na hilo la pili.
Nashukuru mwe, yani nashukuru mno.
Haya, mimi nikapumzike. Njaa ikikuuma, jiko nimeshakuonesha. Nitapika cha kukutosha mwenyewe. Mimi sijisikii kuwa.
Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni,
Uwe huru mama.
Asante mwanangu, Mungu akubariki.
kisonyonge wangu sininyanyase.
Haya mama.
So kwa mgeni wala mwenyeji, sote tunatakiwa kisawa. Kisonyonge wangu sini. Napambana mpate haki yangu nisipoteze.
Naona umefurahi sana leo mapema. Eti, habari zako? Wewe mimi nilidhani upo chumbani, kumbe ulikuwa nje. Haya, umetoka nje kufanya nini usiku?
Baba, nilitoka mara moja tu na kurudi.
Swali, umetoka kufanya nini nje? Na huko kiganjani umeficha nini? Hebu fungua tuone. Hiyo vocha ni ya bei gani?
Ya shilingi 2000 baba.
Hiyo pesa ni shilingi 2000. Na hiyo vocha ni ya shilingi 2000. Haya mwenzangu, umetoa shilingi ngapi mpaka wamekurudishia change 2000 na vocha 2000?
Sijatoka dukani baba, ni mpenzi wangu ameniletea.
Ha? Na maana umeshabadilisha mtu mwingine, yule ameshindwa masharti, si ndio?
Hapana baba, ni yule yule. Ametoka mihangaikoni ndo amekuja kuja kunisalimia.
Nilidhani nimebadilisha mchumba. Sasa umwambie huyo kijana aache uhuni wa kusimamisha ukutani mara kwenye miti, eh? Inatakiwa aje aonekane. Ila kwa sababu umeniambia kuwa ametoka kwenye mihangaiko, nimempunguzia masharti.
Asante baba.
Ila akifanikisha tu msingi, sawa, aje aonekane. Ila hata kuchukua mpaka ajenge nyumba.
Asante baba.
Lione lilivyofurahi huko. Asante sana mme wangu.
Yes, yeah.
Yaani nimefurahi. Ah.
Nani anayeweza kuja nyumbani kwangu usiku bila taarifa? Nani? Kama hutajitambulisha utaendelea kukaa hapo hapo.
Baby bana, nje baridi ujue.
Mariam. Karibu. Babe. Mbona usiku usiku bila taarifa? Nyumbani umeagaje?
Yaani baby, ulivyoniambia habari za harusi ukanivuruga vuruga, nikawa siwezi nikafanya chochote ofisini zaidi ya kucheka cheka tu. Nikasubiri muda wa kutoka ofisini nikusurprise. Nimempigia simu baba, nimemwambia kuwa nitachelewa kurudi kwa kuwa nitachukua overtime. Amesema okay. Kwa hiyo sijaja kulala baby, tutafanya yetu alafu utanisindikiza.
Kwa habari za harusi ndo zimekufurahisha sana.
Tena zaidi ya neno lenyewe baby. Ujue mimi nishafanyaga mipango ya harusi, lakini harusi yenyewe haikufungwa. Kwa hiyo watu wakaniona kama nina mkosi. Sasa ni muda wa kuonyesha watu kuwa sina mkosi. Asante kwa kuwa unaenda kuniheshimisha baby. Baby, mbona ghafla umepoteza furaha yako?
Hapana, niko tu sawa. Unajua baby, mimi huwa naumia kila ukinisimulia mateso na maumivu uliyoyapitia kabla hujaonana na mimi. Huwa najilaumu ni kwa nini sikukutana naye mapema.
Ah, jamani Patrick, pole. Sikuwa na nia ya kukuumiza.
Usijali mpenzi, mimi naahidi kukupa furaha siku zote za maisha yako.
Kweli baby?
Amini hivyo.
Sawa baby, twende chumbani basi. Nimekumiss mwenzio au wewe hujanimiss?
Nimekumisi. Wewe tena na vitu vyako. Ah, twende.
Yaani hali yako ya sasa inanishangaza sana. Utachanganikiwa. Utakuwa chizi. Yaani wewe kila muda unacheka cheka tu.
Tatizo lako dada, unanifuatilia sana. Kwa hiyo nisifurahi au?
Mimi nakuwa tu sikuelewi kaka. Au mpata kamdada kana kuchanganya.
Hivi kuna mwanamke anaweza kukubali kuwa mke wangu au mpenzi wangu? Kwa namna ambavyo unasumbuana na askari polisi. Kwanza sijafikiria kabisa kumfanya mtoto wa mtu awe na hofu kwa ajili yangu. Hofu nazokupa wewe tu zinaniumiza. Haya akiongezeka na mtu mwingine.
Oh. Kumbe unajua kabisa wewe unanipaga hofu. Ila unafanya makusudi eh?
Linda, mimi najua kuwa wewe umenizoea. Najua kuwa unanipenda. Najua maisha yako yananitegemea karibu kwa kila kitu. Kwa hiyo kila ninapokuwa kwenye matatizo, moyo wangu unaniuma sana kwa kuyawazia maumivu unayoyapitia.
Ndiyo, mimi nakupenda. Nashukuru kama umeitambua hiyo. Lakini sasa ufanye uachane na mambo yaliyopita, uanze mambo mapya sasa.
Uko sawa. Sio muda nitachana na mambo ya zamani, maana nitakuwa tayari nimeshayamaliza. Lakini kwa sasa bado, maana kaka mchezo nakafurahia sana.
Kamchezo gani kakusumbua na askari?
Ndio. Hivyo unajua ule ushahidi aliokuwa nao Afande Ndele umeibiwa ndani ya gari lake ambalo alilipaki pale kituo cha polisi.
We kaka, limewezekanaje hilo?
Hapo ndo ushangae na wewe sasa. Yaani kuna michezo ya ajabu inachezwa.
ili mradi tu kunipoteza. Nimefuatilia juu ya askari polisi wale wawili waliokuja kutuweka chini ya ulinzi wakiwa na afande Paul. Nimegundua wale hawakuwa askari. Ule ulikuwa ni mchezo tu na wala hawapo pale kituoni.
Wewe kaka Gabi wewe. Kwa hiyo usiniambie yote yale yalikuwa ni maigizo ya kuingiza mtegoni.
Na maigizo hayo yalikuwa kuniweka karibu na yule dada aitwa Emelina. Yule dada kweli ni mwanasheria, lakini ni rafiki na mke wa Paul.
Acha bwana wewe. Kwa hiyo una mpango gani baada ya kugundua yote haya?
Kwanza kabisa Mr. Paul nimemfanya kuwa mhisiwa namba moja kati ya watu wanaotaka nipotelee gerezani. Kwa hiyo kazi ya kumaliza nimempa askari mwenzake ambaye ni Ndele. Pili, huyu dada mwanasheria, mwanzo nilitaka kumkatia tamaa, lakini nimegundua ninaweza kumtumia kukamilisha mipango yangu. Wakati anafikiria kumtumia kwenye mambo yake, basi na mimi ndio muda ambao natakiwa nimtumie yeye.
Li master plan hilo, likaka langu. Utasema libogazi kumbe lina mambo yake.
Aya, kaniongezee maji nishushie hizi pointi
Aya kutoshi.
machache.
Aya sawa. Nikakuongezea afu ushindwe kumaliza. Nitakuonesha.
Kaka huyo, karibu mdogo wangu. Inaonekana umechoka sana leo kuliko jana. Pole
Aisee, yani mwili umevunda sana. Si nilikuwa nakaa bila kazi, kwa hiyo nadhani jana nimeushitua mwili.
pole. Basi nikupe dawa za kutuliza maumivu kabla ya kuoga, maana nimekutengea maji ya moto.
Du, kweli pesa mchawi. Kweli wewe leo ndo wakunitengea maji ya kuoga kweli dada? Inabidi nikazane sana kuzitafuta hizi pesa aisee.
Umechelewa kujua sana mdogo wangu. Umeona kuwa kuna heshima kama una kitu eh?
Nakubali dada. Basi ngoja kwanza nioge, afu ndo nile kisha nimeze hizo dawa. Maana leo inatakiwa nilale mapema. Kesho tunaenda kule, sijui anakuita wapi.
Eti ulale. Unadhani sikusikii unavyoongeaga na mwanamke karibu mapambazuko?
Sema nawe dada mbea sana. Inabidi uolewe.
Eti niolewe. Ondoka ukae kwako uone kama sitoolewa. Unataka nimlete shemeji yako hapa nyumbani nawe ukiwepo? We chizi kweli wewe.
Sawa, nitaondoka, we nipe muda tu. Kwanza anza kunitafutia kiwanja.
Ah we, hata asijisumbui. Hela ya siku mbili tu. Nianze kuzunguka kutafuta kiwanja. Hata asijisumbui. Kwa kazi gani we mdogo wangu wewe?
We shauri yako.
Yaani najikaza nashindwa mume wangu kwa kweli. Yaani kila siku ukirudi upo katika hali hii. Yaani utafikiri wewe ndo mshtakiwa bwana.
Kwa unachoshwa na hii hali.
Hata kama ungekuwa wewe mume wangu. Hivi wewe ukichanganyikiwa hivi, vipi kuhusu shemeji Ndele? Eh? Yes, ndo lipaswa wewe siu kabisa. Haya, niambie kuhusu Gabi. Yeye ambaye tayari ana kesi ya mauaji, si ndio inabidi yani achanganyikiwe zaidi kwa sababu anajua ushahidi ushapotea na anajua kabisa kwamba mtamgeuka.
Ongea ukimaliza kalale.
Hayo sio majibu po. Sio majibu kabisa. Yaani kuanzia leo hii sihitaji majukumu yako ya kazi yaathiri ndoa yangu. Yaani kama ya kazini yakikushinda, yaishie huko huko. Sitaki mwendelezo uje hadi nyumbani.
Hivi kwa mfano ingekuwa na mkabili rafiki yako Merina, wewe usingechanganyikiwa?
Ningechanganyikiwa ndio. Kwa sababu Melina ni rafiki yangu. Lakini changamoto yetu, yani ningefikiria jinsi ya kuitatua huko huko. Nikifika hapa nyumbani natambua wajibu wangu kama mke, kwamba natakiwa nipike, natakiwa nicheke na nikupe mzigo. Lakini wewe mama, na mwaka huu utapigiwa wewe.
Wewe pigwe tu. Kwa haya mambo yanayonikabili, unadhani hata nakuwaza?
Mambo yanayokukabili au yanayomkabili Ndele? Mbona kama sikuelewi?
Jema la Ndele ni jema langu. Kwa hiyo hata tatizo la Ndele ni tatizo langu pia.
Sawa baba. Ukute huyo Ndele tayari ameshampooza mkewe huko, lakini wewe kujitia undele. Sasa lala hapo hapo au nenda kalale chumba cha wageni na usije chumbani.
Sawa.
Sasa ole wako usije. Yaani ukilala nje ya chumbani ndio utalala hapo kila siku.
Karibu sana Celine. Wazungu wanasema feel at home.
Wow. Nyumbani kwako ni pazuri. Vipi, uwaga unafanyiwaga usafi ama unafanyaga mwenyewe?
Kuna dada huwaga anamwachia funguo na yeye ndio huwa anafanya usafi. Karibu tukae.
Usijali Gerard, nitakaa. Wacha kwanza nishangae shangae. Maana kwa umri wako huu kukaa kwenye nyumba kama hii ni neema ya Mungu. Yaani hata mimi ningekuwa serikali, lazima nikuhoji.
Unajua maswali kama hao nimekutana nayo mengi sana. Kikubwa ambacho mimi nakifahamu, huo ni ukuda tu na ni udaku wa watu kwenye kufuatilia maisha ya watu wengine. Kama wao wanahisi ni rahisi kufikia hapa, wakatafute na wao tuone.
Kwa hiyo unanisimanga kijanja, si ndio?
Mimi nawazungumzia wao, sio wewe Celine. Alafu isitoshe wewe hapa ni kwako. Alafu pia tusipoteze muda sana sebuleni. Twende chumbani.
Mama, chumbani kwako ni pazuri ujue. Yaani Gerard, wewe mwanaume unajipenda sana.
Mbona haya ni mambo ya kawaida tu.
Okay. Kwa hiyo hili godoro lina kazi.
Usichokijua Celine ni masiara sana wewe.
Gerard, mbona nyakati za usiku na nyumbani kwako kunagongwa? Asije kama mwanamke wako ujue. Mimi sipendi nionekane nagombea wanaume bwana.
Celine, hata kama akiwa ni mwanamke, hawezi kuwa mwanamke wangu. Isitoshe mwanamke pekee ambaye anaweza kuja kwangu wakati huu ni Lisa pekee.
Lisa? Lisa ndo nani?
Ni mdada mmoja hivi anaishi mtaa wa pili hapo. Alafu ana saluni yake mjini.
Oh. Sasa ndo aje kwa mtoto wa kiume tena nyakati za usiku?
Ni mchizi wangu sana, alafu ni mtu wa connection. Acha nikamsikiliza.
Je, mbona unapenda kunisumbua hivyo? Kwa nini umezima simu?
Kuna mchumba yuko ndani asije akasikia.
Ah, kwa hiyo kisa dem ndio maana umefunga simu. Okay, mimi nimepita nikwambia kwamba Mdoni amesema washa simu. Hayo mengine utajijua mwenyewe kwa heri.
Gerard, mbona kama upo sawa?
Nipata safari ya dharura kesho kutwa, na kama nitaenda huko nitakaa zaidi ya wiki.
Jamani, na huyu naye ni sawa tu na yule mwenda zake, tofauti yao ni jinsia tu.
Alikuwa na maana gani kusema ni sawa na mwenda zake? Kwamba na mimi sitendi haki au?
Mkuu, nadhani unapaswa kujua vyema familia ya Gabi kabla hujajikita kupambana naye. Gabi ni mtu safi sana kwa nje, lakini pia ni mtu hatari mno endapo utapita kwenye 18 zake.
Ni mtu hatari. Pia niichunguze kiundani familia ile kabla sijajikita kwenye mapambano nayo. Kwani ile familia ina historia gani? Hata poa niambie vile.
Yule sio mwanamke wake, bali ni roho ya Gabi. Anampenda kuliko chochote hapa duniani, na ukitaka kumgusa pabaya Gabi, basi jihusishe kwa ubaya juu ya dada yake. Pia dada yake yuko hivyo hivyo kwa kaka yake.
Afisa, moja ya jambo ambalo litakugharimu na kukupotezea muda wako ni kutaka kunifuatilia, lakini moja ya hatari kubwa itakayokugharimu zaidi ni kurudia kuja kumfokea mdogo wangu kama ambavyo umetoka kufanya muda mfupi ulipokuja kunitembelea.
Afisa, naomba utoke nje kama ambavyo imetakiwa kufanya. Tunaweza kufanya chochote na isiwe lolote. Maana umefika nyumbani kwetu ukiwa huna hata samasi ambayo inakuruhusu wewe kufika hapa. Alafu kibaya zaidi yetu unataka na kututawala. Haya nje. Hivi ni kwa nini jeshi la polisi hamwezi kuiandama hii familia? Mnahisi sisi ni wanyonge sana? Kwa hiyo umeletwa kwenye huu mji ili kuja kubadili penye mwenzio ameishia, si ndio?
Lazima ipo sababu ya hawa wawili kupendana na kujaliana hivi. Paul lazima anajua mengi sana kuwahusu hawa watu. Alafu Linda alikuwa na maana gani kuuliza kwa nini jeshi la polisi haliachi kuifuatilia familia yao? Hapana, hapana, kuna siri iliyojificha na nadhani ipo haja ya kuijua kabla sijaharibu.
Afande Po, kesho asubuhi nakuhitaji ofisini kwangu.
Oh. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kisonyonge wangu sininyanyase. So kwa mgeni wala mwenyeji, sote tunatakiwa haki sawa. Kisonyonge wangu sininyanyase. Napambana pate haki yangu, nisipoteze mie, kwa maana hiyo jasho langu sitolipoteza bure. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze, maana jasho langu ni langu, kwa nini liende?